Toka nianze kutumia mitandao ya kijamii, moja kati ya somo kubwa ambalo nimeweza kujifunza ni kwamba sio kila mmoja unapaswa kuweza kumwamini kwa haraka kwa kile ambacho ninakisema kwenye huo mtandao ambao inawezekana upo. Na hii nasema hivi kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi, kwa asilimia kubwa sisi kama vijana tumekuwa ni wepesi sana kuweza kuamini watu ambao tunakuta wana wafuasi wengi au wanafuatiliwa na watu wengi, tukiamini kwamba hao watu tayari wana busara na hekima kwa kile ambacho anakifanya. Yaani tumekuwa tukitumia idadi ya wafuasi kuweza kupima hekima na busara za mtu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kama utakuwa uko makini au nao unatumia mitandao ya kijamii na kuweza kupita huku na kule, utagundua kwamba kwa sasa hivi kuna wimbi kubwa la watu wengi sana ambao wana wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii, lakini kwa vitu ambavyo wanavifanya sio vitu ambavyo ni vya kuweza kujenga vijana wenzao kwenye maisha yao. Kwa hiyo kama kijana mwenzangu, kitu ambacho naweza nikakushauri, usitumie idadi ya followers ambayo mtu anao kuweza kumwamini huyo mtu kwa haraka. Wala usidhani kwamba mtu mwenye wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii basi ni mtu mwenye akili. Umeona? Kwa sasa hivi nimekwambia kwamba kuna idadi kubwa sana watu wengi ambao wana wafuasi wengi, lakini vile ambavyo wanavifanya sio constructive, haswa kwa vijana wenzao. Wengi wao wana wafuasi wengi, lakini kile ambacho wanakishauri au kile ambacho wanaambia vijana wenzao ni vya kuweza kuharibu tabia zao au ni vya kuweza kuwapoteza. Sasa lazima uweze kuwa makini kama kijana mwenzangu kuweza kuangalia nimsikilize nani, na usiangalie tu kwamba kwa sababu huyu ana wafuasi wengi kwenye mitandao yake au kwa sababu ana wafuasi wengi kwenye mtandao wake, basi napaswa niweze kumwamini kwa kila anachokisema. Kuwa makini sana kwa hao watu au kuwa makini kwa watu ambao unawasikiliza au unasikiliza ushauri wao. Watu wengi, vijana wengi tumepotea, vijana wengi tumeweza kuharibu maisha yetu, vijana wengi tumeweza kuharibu reputation zetu kwa sababu ya kusikiliza ushauri wa watu ambao inawezekana tumeangalia tu idadi ya followers ambao wanao. Kwa hiyo unaamini kwamba huyu kwa sababu ana followers wengi, ana followers labda ni 10,000, ana followers labda ni 100,000, ana followers labda ni milioni. Kwa kila anachosema ni kiko sahihi na unafuata vile vile anavyokisema na unafanyia kazi. Mwisho wa siku unajaribia mwenyewe binafsi maisha yako badala ya kuweza kuyajenga. Kwa hiyo kuwa makini. Idadi ya followers sio kigezo cha mtu kuweza kuwa na hekima na busara. Jaribu kuweza kuchunguza kabla ya kuweza kumsikiliza mtu na kuweza kufanyia kazi kile anachokisema.